Achia mioyo yetu, achia maisha yetu, achia mahali popote ambapo msikilizaji wetu yupo anatusikiliza, mawimbi kwenye anga za anga kukaachia na kufunguliwa, ili cha Mungu peke yake kikapate kibali. Tufunike na kutuatamia tunapoanza ibada hii, kicho na uchaji wako tuatamie na kutufunika, ili tuyatende yaliyo yako. Katika jina la Mwokozi Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Na jana tulikuwa tunaendelea na ile sadaka ya Ayubu kwa wanaye, na tulikuwa na somo kwenye uponyaji la shukurani. Na wakati ninajiandaa kuja, kasikia huu msukumo wa tofauti kidogo kwamba yamkini kuna watu wengi jana hawakufanikiwa kutufuatilia. Kwa hiyo nitakachokifanya, tutakuwa na somo la shukurani kwenye vipindi vyote viwili, lakini kile kipande cha jana tulichoanza nacho kwenye kipengele cha uponyaji, tutaanza kwenye kipengele hiki cha shukrani. Kile kipande kipya tutaendelea nacho kwenye kipengele cha pili. Kwa ili upate connection nzuri, ni vizuri kama ulikuwepo ama haukuwepo, sikiliza kwa utulivu vipengele vyote viwili. Uliyekuwepo vitakuongezea kitu, ambaye hukusikiliza utajua tulianzia wapi jana. Sasa jana nilikuwa nimeanza kuainisha kwamba unaposhukuru kwa ulichotendewa yako matokeo kadhaa, na tulisimama kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 7. Jana tulianzia mstari wa 9, leo natamani tuanzie mstari wa 11 mpaka 12. Tusome hiyo mistari miwili ili upate kuona kile ambacho tulikuwa tumekiwekea msingi jana. Biblia inasema, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakisujudu Mungu. Kiswahili kizuri, wakimwadhimisha, wakimtukuza Mungu. Mstari wa 12, angalia maneno waliokuwa wakimwadhimisha nayo Mungu. Wanasema hivi: Amina, baraka na utukufu na hekima na shukurani na heshima na uwezo na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Halafu akasema amina. Nikuongeze na mstari wa 13, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Ningetamani uendelee, lakini nataka uone aina ya shukurani walizokuwa nazo mbele za Mungu wao, wakifanya hilo tendo siku zote, usiku na mchana, masaa 24, siku 7, mwezi na miaka yote. Nikakwambia bado hatuoni sifa hizo ama shukurani hizo zikimkinaisha Mungu, zikimchosha Mungu, ama wimbo huo ukimchosha Mungu. Tafsiri nyingine, kama ni wimbo usiokinaisha, usiochosha, hii maana yake ni wimbo unaomgusa, unaomfurahisha, unaompendeza Mungu siku zote. Nilitaka udake hicho kitu kwenye hiyo mistari. Sasa turudi kwenye ajenda yetu. Kwa hiyo unaposhukuru ama unapomshukuru mtu ama Mungu kwa yale aliyokutendea, hii maana yake nilikutajia mambo kadhaa. Sasa nianzie hapo. Jambo la kwanza, unaugusa moyo wake aliyekutendea, na hasa na kabisa kuna mtu ambaye Mungu anauliza kwamba kupitia redio ama madhabahu hii ya Upendo Redio, kuna watu waliponywa, kuna watu walitendewa, kuna watu walipata watoto, kuna watu walijifungua salama, kuna watu walivushwa. Swali ni hili, umerudi kwa shukurani kwa Mungu? Umerudi kwa Mungu kumwambia asante? Angalia, inawezekana umefuatilia vipindi hivi, vimekuinua, vimekuimarisha. Kuna watu walitamani kujiua, wamevushwa na kuwa salama. Swali analouliza Yesu hakuuliza tu hawa watu, anakuuliza na wewe kwamba umetendewa hayo yote. Ni mara ngapi umerudi kwa Mungu kushukuru?
Ni mara ngapi umekumbuka kurudi kwa Mungu na sadaka ya shukurani kwamba Mungu, nimepata kazi, nimepandishwa cheo, biashara ina wateja. Tumekuwa ni watu wa mahusiano yetu na Mungu wakati wa shida, lakini tukishavusha, tukishaponywa, tukishatendewa, tukishaponwa, hatukumbuki tena kurudi na kushukuru. Nilizungumza kipindi fulani nikasema ni kwa mfano ule ule ambao mara nyingi sana wapendwa wengi wanatafuta watumishi wakati wana shida. Akishavuka na kupona humuoni tena. Angalia wachungaji wetu, wainjilisti wetu, maparishi weka wetu na wote wanaotuhudumia kiroho, tukiwapigia simu tuna shida. No, haiko sawa. Na samahani nirudie tena, haiko sawa. Unachofanya sio kizuri, na hayo sio mahusiano, huo ni uonevu. O Yesu atusaidie. Kuna mtu ameguna hapa. Inawezekana ulipopona tu ndo moja kwa moja hujarudi tena. Yesu anauliza, wale kenda wako wapi? Wale kenda wako wapi? Ziko tafsiri nyingi kwenye hiyo kona, kwamba cha kwanza Yesu alifanya ufuatiliaji wa hilo tukio, akagundua ya kwamba wote 10 wamepona. Lakini cha pili, Yesu alipokuwa anaachilia huo muujiza wa uponyaji, alijua watarudi kuja kuthamini, kutambua, kushukuru kwa kile walichotendewa. Walipotendewa wakaondoka. Walipotendewa hawakukumbuka tena. Walipotendewa wakachomoka moja kwa moja. Sasa si sawa. Kwa nini? Unapotendewa, unaporudi kushukuru, maana yake unathamini, unatambua, lakini unajali kile ulichotendewa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, Yesu alitarajia, alitegemea watakapovushwa na kuponywa watarudi na kushukuru. Hawakufanya hivyo. Sasa si tu wale wakoma, inawezekana na sisi tumekuwa miongoni mwao. Nikukumbushe tena, usiwe miongoni mwa watu wa aina hiyo. Jambo la pili. Lakini pia unaposhukuru unampa deni jingine aliyekutendea, kwenye mabano Mungu, kutenda tena. Unampa deni Mungu aliyekutendea kutenda tena. Hatujaondoka pale kwenye Luka, turudi pale pale kwenye Luka. Luka 17. Sasa twende tukasome mstari wa 17 na wa 18. Mstari wa 17 ambao tumehitimisha nayo anasema, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wale 10? Wale kenda wa wapi? Angalia mstari wa 18. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Ila mgeni huyu. Sasa angalia kilichotokea. Kilichotokea mstari wa 19, akamwambia, inuka uende zako, imani yako imekuokoa. Tunaona jambo lingine kwamba huyu Msamaria si tu kwamba aliponywa mwilini, lakini pia akaokolewa moyoni mwake, maanake akapokea na wokovu. Nilichotaka ukione ni nini? Ni kwamba unaposhukuru unampa deni jingine aliyekutendea, yani Mungu, kufanya tena, kufanya kwa ukubwa. Ndio maana kuna msemo unaosema kushukuru ni kupokea tena. Niliwahi kutoa huu ushuhuda, kama sio hapa basi mahali pengine. Nikasema mama mmoja aliyekuwa na mtoto wake aliyekuwa anapenda biskuti za chocolate, alipoenda kwenye maduka yale yanayouza biskuti akanunua boksi lenye pisi 100 za biskuti za chocolate. Angalia, alikuwa na shida ya mambo ya kwake, lakini akakumbuka kwamba nyumbani kuna mtoto, akaamua kumwanzia, akanunua, na katika hela zake kidogo zilizokuwa zimebaki akasema no, siwezi kurudi nyumbani bila zawadi. Kwa amebeba lile boksi akafika nalo nyumbani. Amefika nyumbani, mtoto alikuwa kucheza na wenzake. Kwa akafika akafungua lile boksi, akachomoa biskuti moja, akamwita huyo mtoto wake. Alipomwita amekuja, akamkabidhi ile zawadi, ile biskuti moja, mgongoni akaweka zile 99. Angalia kilichotokea. Baada ya kumpa yule binti yake, akakata, akamung'unya, akameza. Ile ladha ya chocolate iliposambaa kwenye mdomo, yule mama akamnyoshea kidole akamwambia, na mimi ninaomba. Yule mtoto anafikiria, anaangalia biskuti iliyobaki, amekata tayari kipande kikubwa, kilichobaki ni kidogo, na tayari kule mdomoni kuna ile ladha. Kumpa, anaona sasa atabakiwa nacho kidogo. Yule mtoto akairudisha ile biskuti nyuma, halafu akapandisha mabega, ishara ya kusema hapana. Mama akamwambia, ninaomba tena. Ile binti alimgomea kabisa.
Ndipo yule mama akapeleka mgongoni kwake mkono, akachomoa lile boksi lenye biskuti 99. Akaambia, mwanangu, nilikununulia pisi 100, nimekupa moja, nilipoomba umenigomea, nilipoomba ulinikatalia, hukutaka hata kunipa kipande. Mimi niliyekuwazia, mimi niliyechukua gharama zangu, mimi niliyebeba mpaka hapa kwa uaminifu, kwa sababu kama ningetaka kula bila kukuletea usingejua, lakini nimegharamika kwa ajili yako, halafu bado hutambui hata kurudisha kwa kiasi kidogo, ili kuonyesha ya kwamba ni mama aliyenitendea. Na si tu kwamba ni mama, ana uwezo hata wa kunipa vingine. Unisikilize, yule mama kumfundisha yule mtoto akamwambia, sikuongezei nyingine. Tafsiri yake ni nini? Ajifunze katika hicho kutendewa tena. Fikiri yule binti angempa, yule mama angemuongezea na biskuti nyingine. Kwa nini hakupewa tena? Alipopewa kidogo aliona ni cha kwake, hakuthamini na wala kutambua, kushukuru wala hata kurudisha, ambacho tungezungumza kwa mfano wa Wakristo na Mungu. Maana yake tulivyo navyo ni Mungu ametutendea. Si bidii zetu, si nguvu zetu, si ujanja wetu, wala si chochote tulicho nacho. Kama ni Mungu ndiye aliyefanya. Angalia, unapotangaziwa kwa habari ya shukurani kisadaka, unaponyenyua mabega ishara ya kukataa na kudhani hivyo ni vyako, ni mali ya kwako, ni vyenu, Mungu hana nafasi tena. Ninapiga picha, nadhani Mungu mbinguni atakuwa anacheka sana. Kwa nini? Alivyotupa, ametupa kiasi kidogo sana. Alikuwa anatamani kupima kiwango chetu cha uaminifu. Alitegemea baada ya kupewa hivyo vichache tuonyeshe moyo wa shukurani kwa kurudisha sehemu, kuonyesha shukurani za mioyo yetu. Tunapofika mahali tunakuwa wanyimi, tunakuwa wachoyo, tunakuwa wabahiri wa kutoa sadaka kama ishara ya shukurani, tunakosa zile 99 zilizoko kwenye boksi la biskuti, tunabakia na ile moja ambayo tulionjeshwa tu katika maisha ya kwetu. Jifunze kumshukuru Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, ndio maana nimesema kuna msemo unaosema kushukuru ni kupokea tena. Kuna watu ukimshukuru, ile namna uliyoshukuru, ile namna uliyomwonyesha kushukuru, kuthamini kile ambacho umepewa, ndani yake kunazalishwa hali ya kukutendea tena, kiu ya kukufanyia kitu kingine. Bwana asifiwe. Lakini nikakuongeza kitu kingine, nikasema hivi, lakini kungoja umetendewa ndipo ushukuru ni kiwango cha chini sana cha kimahusiano, ni kiwango cha chini sana cha ushirika wako na Mungu. Unapoona katika maisha yako unangoja ujibiwe, unangoja utendewe, unangoja uponywe, unangoja uvushwe ndipo ushukuru. Wacha niseme, si makosa, si dhambi, si vibaya, ila ni ishara ya kwamba, ishara ama alama ya kwamba bado hujakuwa, bado hujakomaa, bado hujaiva kiimani katika kumjua Kristo. Narudia tena, nimesema hivi, unapoona katika maisha yako unangoja ujibiwe, utendewe, uponywe, uvushwe, ndipo urudi kushukuru kwa Mungu wako. Sikwambii umekosea, wala sikwambii ni dhambi wala ni vibaya, na ndiyo kanuni na taratibu ambayo wengi wetu ndiyo tunayoifanya. Tumefanikiwa kufanyiwa operation, tunarudi kwa wale walio na neema ya kushukuru. Umekoswa koswa kwenye ajali, tunakuja na shukurani. Umetoka msibani, tunakuja na shukurani. Si vibaya, lakini unaposubiri utendewe ndipo ushukuru, maana yake ni ishara na alama ya kwamba bado hujakuwa, bado hujakomaa, bado hujaiva kiimani katika kumjua, kumwamini na kumtegemea Mungu anayehitaji kukuinua na kukuongeza na kukuvusha mahali ulipo. Kwa nini? Kumbuka, kuna namna ya ziada unayoweza kufanya hata kama Mungu hajafanya. Na hicho ndicho tutakachoanza nacho leo, aina ya shukrani zisizokuwa za kawaida. Sasa turudi kwenye Wathesalonike wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 9, mahala ambapo Paulo anasema ni kwa shukrani gani tuwezayo kumlipa Mungu? Ni kwa shukrani gani tuwezayo kumlipa Mungu? Nikasema neno hilo la Paulo limebeba vitu kadhaa. Jambo la kwanza, maana yake ni shukrani ya kiwango gani, hadhi ipi, thamani ipi tuwezayo kumpa Mungu katika haya aliyotutendea. Kwani hii ya kawaida Paulo Paulo anaona haitoshi, haikidhi, haifanani na matendo aliyotendewa. Hicho ni kipande cha kwanza. Lakini cha pili, anaposema ni kwa shukurani gani tuwezayo kumlipa Mungu, manake ziko shukurani za aina nyingi unapotaka kumshukuru Mungu. Lakini Paulo amefika mahali pa njia panda, anajiuliza na kuwashirikisha Wathesalonike kwamba ipi katika hizi inayofaa, ipi inajitosheleza, ipi inafanana, ipi ni ya kiwango. Kwa misingi hii tungeweza kusema nitumie ipi ili kumwonyesha Mungu kile ninachojisikia kinafanana na hadhi na thamani ya kile nilichotendewa. Kipande cha C na cha mwisho ambacho ndicho tulihitimisha nacho jana, nikasema kiko kiwango cha juu cha shukurani unapotaka kumshukuru Mungu. Anaposema ni kwa shukurani ya namna gani, manake hiki ni kile kinachozidi neno asante. Kumbuka kuna wakati unatendewa na Mungu, na unapotaka kushukuru huoni maneno, huoni lugha, huoni sentensi inayotosha, inayofaa, inayokidhi, inayofiti kwenye hilo eneo. Na ndio maana hata neno asante unaona kama vile linapwaya, halitoshi, halikidhi unachosikia kumshukuru Mungu. Paulo anasema ni kwa shukurani gani tuwezayo kumlipa Bwana. Angalau nimekutengenezea hicho kwa kile ambacho tulikuwa tumeanza.